Kwa hivyo tufanye marudio ule mtihani ambao ulifanya mwishoni mwa muhula wa kwanza. Tuanze kwa kusoma ufahamu kwa pamoja. Wageni waheshimiwa.
Wageni waheshimiwa, makasisi kutoka majamii mbalimbali, madiwani na wote mliofika hamjambo. Ninawashukuru nyote kwa jitihada zenu kufika hapa ili kusherehekea siku ya watoto duniani. Sherehe hii ni muhimu sana kwani itawaelimisha wazee kwa vijana, waume kwa wake na hata watoto. Watoto ni hidaya tupewayo na Maulana na tuna wajibu wa kuwalinda na kuwakidhia mahitaji yao. Watoto kama viumbe wengine wanafaa kuonyeshwa upendo na wao pia watajifunza kuonyesha upendo huo, kwani samaki mkunje angali mbichi. Mzazi yeyote yule anastahili kujua kwamba watoto wana haki ya kulishwa vyema, kuvishwa vyema na kupata mahala pazuri pa kuishi na kupumzika wakati uchovu umewazidi. Ni jambo la huzuni kutawaliwa na ubinafsi, kwani humfanya mzazi kutomjali mtoto hata kidogo. Tabia kama hii lazima ikomeshwe, kwani si vyema kumleta mtoto duniani kisha ukose kumtimizia mahitaji yake. Elimu ni muhimu katika maisha ya kila binadamu. Hivyo basi watoto wafikapo umri wa kwenda shule hawana budi kupelekwa. Wazazi wasiwapeleke watoto shuleni kwenda kuhangaika huko, bali nawasihi muhakikishe kuwa mahitaji yao ya shuleni yametoshelezwa. Elimu hii itawafanya watoto hawa wawe viongozi bora wa taifa la kesho. Iwapo hatutawapa mafunzo tosha, basi hapana shaka kuwa taifa la kesho halitakuwa na ustawi. Natumai mmebaini kuwa elimu ndiyo urithi mkubwa mzazi anaweza kumwachia mwanawe. Binadamu yeyote yule ana uwezo wa kufikiria na kuamua jambo. Watoto kama binadamu kamili wana haki ya kusikilizwa. Wazazi tuwasikilize wana hawa, kwani hata katika huo utoto wao wana jambo la kutekeleza. Tuwaelekeze na wala tusiwaamulie, kwani kuwaamulia mambo bila hiari yao tutaishia ningalijua, kama isemavyo majuto ni mjukuu. Jambo ambalo hunikera zaidi ni jinsi tunavyowadhalilisha watoto wetu. Je, mtoto ana uwezo wa kufanya kazi ya chokoa? Wazazi, mbona tunawaingiza watoto hawa katika uwanja wa ajira na wangali wakembe? Watoto hawa wanaofanya kazi hizi za sulubu mara nyingi hupatwa na ugonjwa mbalimbali. Miili yao ingali changa na haiwezi kuhimili uzito huo wa kazi. Watoto, natumai mnanielewa vyema. Sisemi mkatae kuwasaidia wazazi nyumbani, bali msikubali kuajiriwa. Ikiwa sisi sote tutashirikiana bega kwa bega kuhakikisha watoto wanapata haki zao, basi dunia itakuwa pahali pa kuishi. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Asanteni.
Vizuri.
Kwa hivyo nilikuambia wakati wote, wakati unasoma ufahamu, hata katika mtihani, unaanza kwa kusoma nini? Maswali, kisha unasoma ufahamu, unarudi unasoma maswali tena, unasoma ufahamu mara ya pili ukipigia mstari mahali kuna jibu. Kama ulisoma hivyo ulifanya vizuri. Toa anwani mwafaka kwa makala haya. Wakati unaambiwa utoe anwani, unapaswa kuandika anwani hiyo kwa herufi kubwa na upigie nini? Mstari. Kwa hivyo mada ambayo ilifaa zaidi ni haki za watoto. Kwa hivyo unaandika kwa herufi kubwa jinsi ambavyo unapaswa kuandika mada katika hali ya kawaida, unapigia mstari. Kumbuka wakati unaandika mada haipaswi kuzidi maneno ngapi? 6. Swali la pili, mwandishi anamaanisha nini kwa kusema watoto ni hidaya? Kwa hivyo hapa ulikuwa unapaswa kuangalia mahali kuna neno hilo hidaya, kisha uelewe kuwa anasema hidaya ina maana kuwa watoto ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mola. Au unaweza kusema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Swali la tatu, kwa nini sherehe hii ilikuwa muhimu? Kwa nini sherehe hii ilikuwa muhimu? Ingewaelimisha watu wote, wazee kwa vijana, waume kwa wake na hata watoto. Hata ungesema tu ingewaelimisha wote, ninakupa tu. Swali la nne, unaulizwa taja haki tatu za watoto zilizotajwa katika makala. Hii ilikuwa rahisi sana, nitegemea kila mtu anapata. Kulingana na kifungu hiki, haki za watoto ni zipi? Na hapo unapaswa kutoa haja tatu kulingana na zile alama umepewa. Kwa hivyo ni kulishwa vyema, kuvishwa vyema, kupata mahali pazuri pa kufanya nini? Pa kuishi, kupata elimu na haki za kusikilizwa. Kwa hivyo unaona hata majibu yalikuwa 5. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi wewe kupata majibu yote sahihi. 5, taja methali mbili zilizotumiwa katika taarifa, alama 2. Haya, kwa hivyo gani na gani?
Samaki mkunje angali mbichi, Majuto ni mjukuu.
Vizuri. Methali hizo mbili zilikuwa kwenye ufahamu. Swali la 6, toa maana ya semi hizi. Kazi ya shokoa. Kazi ya shokoa ni gani? Ni kazi ngumu. Kazi ngumu ama vile umesema kazi ambayo inahitaji nguvu nyingi, si ndio? Bega kwa bega, kwa pamoja, kwa pamoja. Kama hukupata andika kwa pamoja. Nakumbuka majibu ambayo unapaswa kuwa nayo ni hayo ambayo nataja, kwa sababu utakuwa unafanya marudio. Swali la 7, watoto wanashauriwa kufanya nini? Vizuri. Wanashauriwa kufanya nini? Wanashauriwa kuwasaidia wazazi wao, lakini wasikubali kufanya nini? Kuajiriwa. Swali la 8, taja neno lingine lenye maana sawa na Maulana. Hiyo ilikuwa rahisi. Maulana ni nani? Ni Mola, Jalali, nani mwingine? Mungu. Na wasihi? Na wasihi ni nawaomba, nawaomba. Wakebe? Wadogo.